Wakati Elisha anamuuliza huyu mwanamke, una nini? Anasema mimi sina kitu. Vivyo hivyo kwa wewe sasa hivi nikikuuliza mtumishi, kitu gani ambacho unaweza ukafanya vizuri? Unasema mtumishi, kwa kweli sijajua. Kwa nini haujui? Kwa sababu mfumo wa elimu uliokuwa nao umekufunga macho kuangalia ajira. Na ili uweze kujua kitu gani ambacho kipo ndani yako ni pale ambapo utafunga macho kuangalia ajira na kuingia chumba cha ndani na kujua nini ambacho Mungu amekupa. Kivipi? Kipindi unakaa kama hapa, ukitafakuri utajua ni nini ambacho wewe ni bora katika hicho, kwa sababu Mungu anajazilisha kile alichokupa, sio kile unachokifanyia kazi cha mwingine, kwa sababu kile sio cha kwako. Kwa sababu Mungu anabariki kazi ya mikono. Sasa ajenda ya Ibilisi ilikuwa nini? Mfano, niwape siri moja. Upo tayari? Kipindi cha corona tulikuwa tunaambiwa nini? Usishike mtu mikono na unavaa nini? Barakoa. Target ya corona haikuwa tu nini, ilikuwa ni uchumi. Utaniuliza kivipi? Unahusiana na watu kupitia kazi ya mikono, ukanyimwa. Katika maneno ya kinywa chako ndio unadhihirisha neno la Kristo ambalo limejaa kwenye moyo, ukanyimwa. Ndio maana kipindi cha corona uchumi ulishuka, sio kwa sababu ya ugonjwa, ilikuwa ni strategy ya Ibilisi. Ndio maana hata sasa bado wengine wanajitahidi kurudi kwenye mfumo, lakini hamna. Kwa hiyo kazi ya Ibilisi, kazi yake ni kuhakikisha unachokifanya haufanyi sawasawa na ulikopandwa katika uumbaji wako. Maanake utafanya kazi ambayo sio ya kwako, utachoka katika kufanya hiyo kazi, lakini haina manufaa, kwa sababu mfumo wa Mungu katika kubariki kazi, katika mibaraka haina kikomo. Sasa ni kwa nini ajira unaofanya ina kikomo katika kustaafu? Kwa sababu sio ya Mungu. Niliwafundisha chochote ambacho hakidumu hakijatoka kwa Mungu. Inakuwaje ajira umeanza nayo vizuri, lakini miaka 65 unaambiwa ustaafu? Sasa hivi ni 60, pengine ni 55. Kwa hiari tena unaambiwa kwa hiari, wakati mfumo wa kiungu Biblia inasema nitakubariki wewe mpaka kizazi cha 4. Maanake utaacha urithi wa watoto wa watoto wako. Inakuwaje ninakatishwa katika kupokea kama ni baraka? Kama ajira kweli ni baraka, inakuwaje ninakatishwa katikati ya umri ambao nahitaji kula? Naambiwa hapana, inatosha, kaa pembeni, aje mwingine. Hata kama una nguvu ya kuendelea, lakini unakatishwa. Niliwaambia chochote ambacho sio cha Mungu kinazaa matunda ndio, lakini matunda hayakai. Ili kujua kitu ni cha Mungu au sio cha Mungu, lazima tutaangalia kwenye swala la matunda. Je, matunda yanayozaliwa na hiki kitu yanakaa? Ikiwa ni biashara ambayo umeanzisha, utakufa, biashara utaiacha inaendelea, lakini sio ajira. Ndio maana ukifanya kosa unapewa maonyo kibao, kwa sababu unafananishwa na mtumwa. Maana mtumwa lazima aendane na sheria za aliyemwajiri. Haleluya, haleluya. Msije mkaenda mkaresign kazi, mimi nawapa siri za kazi unayofanya ikuongoze kuendea katika hatima ya kile ambacho Mungu amekupa. Ni kweli umeanza vibaya, lakini Mungu angalii kuanza vibaya, anaangalia mwisho mwema, anaangalia mwisho utamalizaje, ndio changamoto inapoanzia. Kwa hiyo inawezekana ulikuwa hapo unasema Mungu nibariki, lakini akiangalia Anakubarikije? Kwa sababu baraka zinakuja kwenye kichwa chako, lakini ukiingia katika ulimwengu wa roho, anapoanza kubariki kazi unayoifanya, hakuoni wewe pale, anamwona bosi wako, hakuoni wewe, kwa sababu kitu alichokiweka ndani hakioni. Kwa sababu kipindi baraka zinashuka kwa wale wahusika, kile ambacho alikupa wakati anakuumba kinang'aa kule. Kwa hiyo akiangalia cha kwako hakijang'aa, alafu unaomba, maana kweli majibu yamefika, maombi yamefika, lakini akiangalia anakubariki na nini? Upo kwenye mfumo ambao sio wa kwako. Ni ukweli unaouma. Ndio maana robo tatu ya watu wakishastaafu hawezi kukaa muda mrefu, wanakufa. Kwa sababu mfumo wa ibilisi ni kukufanya wewe uwe tegemezi. Mfumo wa Mungu sio kukufanya kuwa tegemezi. Maanake anakufanya uwe tegemezi, inafika hatua hujiwezi. Akishajiachia kutoka kwako, anakwambia nenda kafe. Na unakuta robo tatu ya hata kazi uliyoifanya, pension ukianza kuifuatilia, utaambiwa samahani mama, umekuja kwa ajili ya pension, nenda ofisi namba 38. Unaenda kwenye 38, unaambiwa samahani mama, ulikosea, ni namba 27. Unaona namba 27, unaambiwa hapana, sio hapa, ni namba 50. Unaona 50 tena, mpaka siku inaisha hujapata kitu. Alafu inakuwa hivyo mara kwa mara, mwezi ukikatika wanakuambia ulikosea taasisi, sio hapa, ni taasisi ile kule ndio inabidi uanze nayo. Kwa hivyo vizuri, kwa utapata kitu. Na mara zote shetani hachukui mtu ambaye anaanza naye from scratch. Anahakikisha umepata vitu ambavyo, ndio maana hata wanaoajiri hachukui ambaye hana experience. Hasa experience nimeitoa wapi? Unaambiwa ili tuweze kukuajiri lazima uwe na experience angalau ya miaka 2. Nimeitoa wapi? Unaanza, nimeitoa wapi? Maanake wanakulazimisha wakunyonye kabla hawajaanza kukunyonya kisawasawa. Maanake unaanza kwanza kuwa intern, wakuzoeshe mfumo wa kukunyonya, na wewe unachekelea na bahasha yako. Sina kazi watumishi, na bahasha yako ya kipaga imechakaa. Ni kweli utakuja kanisani tutakuombea, kazi utapata, kwa sababu Mungu anakupa sawa sawa na nini? Katika hiko hiko ndio unapopotelea. Sio kama naongea na mtu.
Amen.
Sio kama naongea na mtu. Kwa sababu Mungu hawezi kukuonyesha maono ambayo hajakupa. Ndio maana ukijaribu kuleta kitu chochote kipya kwenye taasisi ambayo Mungu hakukupa, utakwama. Mtu yeyote ambaye Mungu alimbariki, awe katika ulimwengu huu wa nuru au wa giza. Nilishafundisha Mungu ni vyote, Yesu, shetani wanabariki sana. Japokuwa nyingine saa nyingine inakuwaje? Sikiliza, wote wanaitika kwake. Unasema shetani hawezi bariki, sikiliza, Yesu mwenyewe alichukuliwa mpaka juu akaonyeshwa, sikiliza, angalia, ukinisujudia nitakupa. Maana ana uwezo wa kubariki. Usije ukasema haiwezekani, shetani hamna. Sikiliza waheshimiwa, kwa maana kuna kafara, sababu sio mfumo wa Mungu. Niliwaambia hela imekuwa connected kwenye damu. Sisi tunaenda mbele kwa sababu ya damu ya Yesu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sikasema mtumishi anasababisha sisi tuache kazi zetu. Hapana. Nachojaribu kusema, katika kazi unayoifanya, mwambie Mungu akufungue macho ya ndani ukaweze kujua ni nini alichokiweka kwa ajili yako. Manake kazi unaofanya ya kuajiriwa ikawe ni platform ya kuingia katika kile ambacho amekukusudia katika kuumbwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa siri nyingine ambayo, na ukiangalia watu wengi wanaofanya kazi ambayo inayohusiana na Mungu mwenyewe inaendaga haraka sana, kwa sababu iko hivi: alivyowaumba Adam na Eva, aliwaweka kwenye bustani. Kazi yao aliwaambia mmiliki, kastawi hapo na kuongezeka. Hakuambia mkatafute. Kila mmoja ana bustani ambayo Mungu tayari ameshamtengenezea. Na kutaka kuamini kwa wale ambao walikuwa wameajiriwa au kuna wale ambao bado kazi waliacha au nini, wakaanza kufanya kitu ambacho Mungu aliwaonyesha, kuna uwepesi katika kufanya, hauingii hasara, kwa sababu aliyekupa ni Mungu. Mungu akikupa kitu anakisimamia mpaka kikue. Kwa nini cha kwako havikui? Kwa sababu sio cha kwake. Unamlazimisha ahame kwenye kusudi alilokupa aje kwenye kusudi la kwako. Kwa hiyo anapambana na giza ambalo halimuhusu. Alichokupa tayari amekiwekea uzio kwamba hamna anaweza kukuingiza hasara. Yeyote anayefanya kitu ambacho ni cha Mungu ndani ya muda mfupi watu wanashangaa imekuwaje? Kwa sababu gani? Amekaa kwenye mstari. Kwa hiyo wote wanaohusiana na kumbariki Mungu alishawapanga. Kwa hiyo akishaingia kwenye channel husika, ndio maana biashara sio za kuigana, kwa sababu kila mmoja kuna kitu ambacho Mungu kampa. Ukiiga cha kwangu mimi naweza nikawa nafanikiwa kwenye hiki kitu, ukikiga wewe unaingia hasara. Kwa sababu gani? Wewe sio upande wako. Kwa malaika wanaohusika na ile biashara kwangu mimi nimepewa. Wewe labda mfano mimi nimepewa labda kuhusu kwenye swala la ng'ombe, wewe umepewa swala la mbuzi. Kwa malaika zako wanaohusiana na wewe katika ulinzi wa biashara wapo kwenye mbuzi, sio kwenye ng'ombe. Kwa hiyo unawalazimisha malaika zako wa mbuzi waje kwenye ng'ombe wakati sio sehemu yao. Walinzi wako wengi, kuna walinzi wa magereza, kuna walinzi wa hospitali. Sasa huwezi kumchukua mlinzi wa hospitali kumpeleka kwenye gereza, hata function. Kwa hiyo wewe tayari umeshapewa mraba wako na ulinzi wako, kwa sababu Biblia inasema nilikujua kabla hujazaliwa, kabla misingi ya ulimwengu. Maana kila kitu alishakiweka. Na Biblia inasema hivi, ninaujua mwisho kabla ya, manake anajua kwamba katika biashara utakazozifanya ukiwa hai, ukitoka huko kwenye roho utafanya 1 2 3. Manake alishaandaa system nzima. Ndio Biblia inasema nimekubariki katika baraka za rohoni ambazo zipo katika ulimwengu wa roho. Manake tayari alishamaliza kazi, ni kuzihakikishia zinatembea katika damu na nyama. Kisha kwa nini hazioni kitu chochote? Kwa sababu unahama mraba ambao ni wa kwako. Kwa hiyo unaumia ukiomba ulinzi kwenye kazi ambayo sio ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaelewa kitu? Sio kwa sababu mwenzako anaingiza hela kwenye kuuza vitumbua na ukasema ngoja mimi niingie kwenye vitumbua. Mraba ambao yeye amewekewa, amepewa moja kwa moja. Labda niseme hivi, kila waziri ana ulinzi wake. Manake ulinzi ambao upo kwa waziri wa maliasili, sawa, na ambao upo kwa waziri wa chakula au waziri wa nini, haufanani kutokana na kazi inayomhusu, kutokana na unyeti wa kazi aliyonao. Kuna waziri ambaye akipewa ulinzi mdogo kwa sababu ya unyeti ya ofisi aliyokuwa nayo, dhoruba anayopitia ni kubwa, kwa hiyo ulinzi unakuwa mkubwa. Sasa kila ofisi ina ulinzi, mtu husika hana ulinzi. Ndio maana wakimaliza kazi zao za uwaziri wanakuwa watu wa kawaida tu huku mtaani, sisi tunatembea nao, si ndio? Lakini ofisi ndio yenye ulinzi. Kwa hiyo Mungu alipokuumba alikuumba Kamili. Kwa maana yake unapokuja duniani kazi yako ni kuingia kwenye ofisi yako husika. Ukienda kwenye ofisi ambayo haikuhusu, ukaenda kwenye ofisi ya DC, ulinzi wa DC sio ulinzi wa waziri. Hata kama utalindwa, lakini sio sawa sawa na kile ambacho amekiweka ndani. Kwa hiyo dhoruba ikija, mpambano utakuwa ni mkali sana juu yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauna ulinzi stahiki sawa sawa na kile ambacho umewekewa ndani. Kuna mtu anaelewa kitu? Unaweza ukasema, mtumishi, mbona mimi sifanikiwi? Ninaomba, ninakesha kwenye kazi, kwenye biashara, lakini napata kidogo. Je, ndio ambacho alikwambia ufanye? Piga mahesabu. Mungu amekwambia, mfano twende tu kwenye maisha tu ya kawaida. Mama mtu, una watoto wako, umewaambia hivi, hakikisha nikirudi wewe umesafisha chumba changu, nitakupa 50,000. Sawa? Mtoto wako akaamua kusafisha jiko kwa umakini, akalisafisha, kama mama nimesafisha, utampa hela?
Hapana.
Kwa nini?
Amekosea.
Lakini amefanya kazi. Kwa hiyo unashangaa unauza karanga ambazo Mungu hajakwambia uuze. Alafu unaambia Mungu nibariki, ni sawa. Lakini kuna nitakachompa nitampa tu ya maji tu. Lakini sio ile ambayo anastahili. Kwa sababu gani? Hajanifurahisha. Ndio maana sema sala ya Bwana, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie duniani. Maanake wewe sio wa duniani. Ndio maana Efeso 3 anasema sisi. Kwa hiyo ukienda nje ya mraba, mapenzi ambayo unayofanya ni ya kwako. Mapenzi yakishakuwa ni ya kwako, ulinzi ni wa kwako. Kwa maana yake utatumia nguvu kubwa kuomba ulinzi kwa sababu hawakufahamu. Kwa hiyo unashangaa ni kwa nini unafanya biashara lakini kuna makorokoro mengi, kwa sababu mraba ambao upo haujapewa ulinzi. Kwa hiyo utakuwa una kazi ya kuomba msaada mara zote kwenye maombi. Mfano, wewe ni mfanyakazi wa serikali, unaenda kwenye sehemu ambayo hujaambiwa uende, manake haupewi ulinzi stahiki. Yatakayo kukuta kule, simu zitakuwa nyingi za kupiga. Jamani, naomba mtume watu huko, nimekwama huku, lakini tulikutuma huko. Ulinzi utakuja sawa, lakini sio ule ambao unaostahili. Lakini ukienda kule ambapo unastahili kwenda, manake kabla ya kwenda kuna protocol wanaotangulia kuhakikisha kwamba safari iko sawa. Ndio maana utashangaa wale wanaofanya kwenye mraba ambao Mungu ametaka wafanye mara zote. Mungu ambia unajua kuna watu wanasema, yani rafiki yangu mpaka nakuona hivyo, yani mapepo inaenda tu, yani inaenda smooth, yani akitaka hiki kinaenda, akitaka hiki, kwa sababu gani? Yupo kwenye mraba. Kwa hiyo akisema protocol anatokea, nini ambacho unataka? Ni maji, anatumwa. Kwa hiyo hivyo umeenda kwenye mraba ambao ni wa karanga, unasema Mungu nataka niuze, wanaohusika na karanga wanaletwa. Nataka niongeze shamba, wanaouza mashamba wanakuja. Ambia mtumishi, shamba ile hapa, sina hela sasa, hamna shida, wewe chukua kwanza, ukipata utanipa. Lakini wewe huko kwako kuna kaploti kako kadogo tu kaploti, unasumbuana nao kila siku kwa sababu sio kwako. Sahihi, mwambie Bwana Yesu, hii mikono ikafanye sawasawa na mapenzi yako. Hii mikono ikafanye sawasawa na mapenzi yako. Nisifanye mapenzi yangu, bali nikafanye mapenzi yako. Sema naye saa hii, sema naye saa hii, sema naye saa hii, sema naye saa hii, sema naye saa hii. Eleze perriza franija lahazo Eklobraditse kredeklene vranaso klobradise saya Etrevle kranozo fradi pasaya dambra digohoze Vereze compareno mahande baseke pedia Eredi masaye parano kriske bradaso parade Felezen sete de sete kete duhando Sema na mikono yako sahihi, irudi kwenye nafasi yake. Usiishie kufanya kitu ambacho unachoka bila matokeo. Mwambie Bwana Yesu, inatosha kufanya kazi ambayo ni ya kuchoka, ambayo haina matunda, ambayo haina matokeo. Oh. Kila alichokuandalia kipo. Mwambie saa hii, fungua macho yangu nikaweze kuona kile ambacho umekiweka mbele yangu, nikaweze kufanya sawa sawa. Usipoona utafanya kwa kupapasa, utafanya kwa kuhisi, utafanya kwa kudhani. Shetani, jambo la kwanza katika kumpiga mtu, anahakikisha anapiga kuona kwako, au anachanganya unachokiona. Kwa hiyo saa hii mwambie Roho Mtakatifu, yeye aliyeachwa kwa ajili yako, akafungue macho yako, akakuwezeshe kuona kile ambacho Mungu alikuumba kwayo katika kukifanya, ili Mungu akatimize ahadi yake ya kukuzidisha. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, imetosha kutembea kama kipofu.
Imetosha kutembea kama kipofu.
Saa hii nataka kuona, nataka kuona kile ulicho niumba kwayo kukifanya. Sema naye saa hii. Ukiona hautabaki hivyo ulivyokuwa. Siku ukiona Zeperede zakada barano shekredika diabetes. Esele perena ziza perenashka da degrande dezo. Veredide kriplatika taia. Jeparuzi fitize clemente pereta saya tatae. Sema naye, sema naye sahihi.